Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yateem daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ruzetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, ikiwa tuko sehemu ya Kashani upande wa Bamburi Kiembeni ama upande wa Bamburi Utange, kwa njia yoyote utakayopita itakufikisha sehemu kama hii. Walillahi alhamdu. Hapa nyuma munaona harakati zinazoendelea za uchimbaji wa kisima. Sehemu kama hii pana madrasa, walillahi alhamdu, watoto wanaposoma, na kuna na msikiti, walillahi alhamdu, vile vile kwa waumini kwenye kufanya ibada zao. Lakini changamoto kubwa kwao ni changamoto ya maji, na sisi sote tunajua ya kwamba kwa maji hakuna kitu muhimu mno na zaidi kuliko hata maji, kwa sababu maji ndio yanayotumika sana kwa kila upande. Wakawa na changamoto ndugu zetu hawa kwa kuwa hawajui vipi wataweza kupata maji. Kwa taufiki ya Mungu na uwezo wake akatoa sababu kwa kusimama ndugu zetu walioshirikiana, ambao kwamba wengineo wako hapa hapa Kenya na wengineo ambao kwamba wako nje. Walillahi alhamdu, niliweza mimi kwenye kutumiwa amana na yule ambaye kwamba yuko nje. Mara kwanza alinitumia amana kutoka Dubai, na mara pili alinitumia amana kutoka kwa ndugu yetu aliyoko Saudia, ambaye kwamba hata Kiswahili hajui, ni Mwarabu wa huko, lakini kwa kuona namna Al-Yateem Project Group harakati tunazofanya kwenye mitandao, walillahi alhamdu, Mungu akamwafikia kwenye kuingiwa na imani kwenye moyo wake, na akawatafuta wale ambao kwamba waweza kutupata sisi, na aliweza kutuma amana yake, na amana yake katufikia. Kwenye kutufikia kwenye kwao kusema ya kwamba popote panapostahiki penye kufikishwa, baada ya kushauriana na wao ni kwamba tukaonelea msikiti wahitajia, madrasa yahitajia, waumini wahitajia kuchimbwe kisima kama hichi. Kwa hivyo kisima hichi kimeweza kuchimbwa na ndugu zetu ambao kwamba wako hapa Kenya, na vile vile mama ambaye kwamba yuko nchi za uzunguni, lakini alinitumia amana mara mbili kutoka amana upande wa Dubai na amana kutoka upande wa Saudia. Mwenyezi Mungu awabariki wote walioshirikiana. Mwenyezi Mungu aikie katika mizani hasanati zao. Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri kwa kila tone litakalomwaika sehemu kama hii, waandikiwe thawabu. Hakika mumefanya jambo kubwa sana, na Mungu alipe kila la kheri. Wabillahi tawfik. Hapa niko na walimu wa madrasa pamoja na ndugu yetu yule kule mnayemuona, ambaye kwamba ndio kazi zake hizi. Ukimfikishia amana, kitaka kuchimbiwa kisima, mashallah, kwa uaminifu wake na kazi yake hodari kwenye kazi, walillahi alhamdu, maji hupatikana baada ya taufiki ya Mungu. Sote tuko hapa. Kwa hivyo namkaribisha ustadhi mmoja kati ya maustadhi aweze kutupa kalimatu shukr. Fala tafadhal mashkuran majura.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi Ustadh Jilo Ali Salim na mwenzangu Ustadh Said Muhammad Amuma tunatoa shukurani kwa niaba ya maratibu wa msikiti Tawabin na Madrasatu Salam na Waislamu wote wa Kashani kwa jumla. Tunatoa shukurani za dhati kwa ndugu zetu Waislamu waliojitolea kuja kutuchimbia kisima. Alhamdulillahi wa jazakumullahu khaira.
Mashallah, hapa naye tutamkaribisha fundi wa mambo haya na msimamizi wa mambo haya, naye tupe mawili matatu. Ndugu yetu Anwar, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumefurahi kuwa jambo hili limeweza kukamilika, kuweza kupata maji hapa Kashani katika msikiti. Biidhnillah tutarajia kazi kukamilika in the next labda katika siku mbili tatu. Alhamdulillah, ni jambo la muhimu sana, ni mradi muhimu sana, na katika kazi zangu hizi mimi hufanya kazi za watu personal na pia hufanya kazi za khairat ambazo mtu akiwa na amana yake ataleta na nitafanya. Inshallah ustadhi atawekea namba na mtaweza inshallah, ikiwa mna jambo lolote kuwasiliana na sisi. Shukran, jazakumullah khairan.
Afwan wa barakallahu fiki. Ni mwanzo kwenye kazi kuanza. Kazi yaendelea sasa hivi kwenye uchimbaji, na siku maji yametoka, kazi imekamilika, tutarekodi na video nyingine kwenye kuwaonesha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.